Federation tumeitoa kwamba hili swala liko kwenye vyombo vya uchunguzi, kwa hiyo tuviache vyombo vifanye kazi, tutapata mrejesho. Baada ya mrejesho kupatikana, itajulikana kwamba sasa Federation inachukua hatua gani. Lakini kwenye swala la ABAROLA, katika kikao hicho cha tarehe 8 akikupitia ripoti ya mechi hiyo ya Azam inahusiana na tukio la ABAROLA. Kwa hiyo tunatarajia kikao kinachofuata kamati itapitia na itafanya uamuzi au itatoa mwongozo kuhusiana na hicho unachokiulizia. Kwa mchezo husika, maana yake kuna matukio ambayo yalijitokeza yameonekana ni ya kinidhamu, kwa hiyo tumeyapeleka kwenye kamati ya nidhamu. Kuna matukio ya uendeshaji kwamba administrative tumewapeleka kwa wasimamizi wa vituo na secretariat ya bodi ya ligi itayafanyia kazi, na kuna matukio ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wa kamati ya saa 72 ndio hayo yamefanyiwa uamuzi, na kuna matukio ambayo yalionekana kwa opinion ya kamati ya uendeshaji ni kwamba kuna vitu vinatakiwa vifanywe na referees committee na wao wameandikiwa. Kwa hiyo tunatarajia yote kamati, kwanza tu niseme kamati iliangalia mechi zote ambazo ilipitia kwa upana zaidi na kufanya uamuzi kwamba kuna vitu vinafanyiwa uamuzi, kuna vitu vingine vinatolewa maelekezo kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa mechi. Kwa sababu matukio mengine yanatokea ni kwamba tu yanahusiana, ni administrative issues ambazo wahusika wangeweza kuzihandle kabla zijafika hata kwenye kamati.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.